Wa Kayfa TV Online Islamic, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hii ni msikiti wa Majengo Manyo, na hapa ni mara baada tu ya kumalizika swalatul Jumaa, na hapa ndipo watu sasa wanaenda kuagana kwa sababu ya kwenda kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Na hotuba leo bana imeelezea mambo mengi. Kwa hiyo inshallah tuangalie Waislamu kadhaa ambao wanaweza kutusema kwamba hotuba leo kitu ambacho wameonekana cha kheri.
Alhamdulillah.
Bwana, vipi maoni yako leo kuhusu hotuba leo ya Ijumaa katika msikiti huu ambao tupo leo?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, khatibu wetu amejitahidi kutufundisha mambo makubwa sana, hasa katika tabia njema na jinsi ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Bwana, wewe kama katibu na Muislamu na muumini katika msikiti huu, hotuba leo kwanza wewe umesikia na kipi ambacho utakuwa umechukua katika siku ya leo?
Kwanza niseme alhamdulillah, na pia msomaji wa hotuba na sadaka na Allah amzidishie. Hakika amefikisha jambo ambalo ni jema, na kwa aliyekuwa amebahatika kulala basi ilikuwa ni faida kubwa sana. Ni miongoni mwa Ijumaa ambazo zimekuwa na hotuba bora sana katika msikiti huu, ni Ijumaa chache sana.
Na imamu sasa ambaye yeye ndo imamu mkuu wa msikiti huu ambao tupo leo, Masjidi Fathi Majengo. Imamu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wewe kama imamu na hutuba leo maoni yako ni yapi?
Imeshtua nyoyo za watu kwa sababu Mtume amesema fa inna fil jasadi mudghah, hakika katika kinyama cha mwanadamu, kifua cha binadamu kuna kinyama. Kinyama chenyewe ni moyo. Kwa hivyo moyo unapokuwa ukitengenezeka ndio binadamu anatengeneza. Fa idha salahati salahati jasad kullu, moyo ukitengenezeka kinyama hicho ndio unatengenezeka mwili mzima wa binadamu. Kwa hivyo hotuba imeshtua nyoyo za binadamu wote waliosikia hotuba hii.
Haya bwana, hayo ni maoni ya bwana. Wewe kama mzee katika msikiti huu wa Majengo, na leo kama ulivyosikia hutuba leo, maoni yako ni yapi katika hutuba leo?
Tufungamane, tushikamane.
Naam. Sasa wewe yapi ambayo leo utapeleka nyumbani kwa jamani, hutuba leo imezungumzia mambo mengi. Sasa kipi ambacho wewe utapeleka familia yako leo?
Nitawapelekea kadri nilivyosikia na nilivyoyashika, nitawafikishia.
Basi kheri bwana, tupo na mzee Saidi hapa, ni miongoni mwa wazee ambao wapo katika Masjid Fathi hapa Majengo. Sheikh, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam,
Naam, wewe hutuba leo kipi ambacho utakuwa umeondoka nacho?
nikwambia zaidi kushikama moja tu, watu nzuri, kuna furaha wala nini, sisi watu wenye chuki, tushikama moja.
Madrasa zetu, Kayfa TV Online.